Unafahamu Yanga ni miongoni mwa timu au klabu ambayo inashiriki katika mashindano ya Azam Sports Federation Cup, na izungumzia FA, kombe la FA. Hapa ndilo ambalo nilizungumzia. Sasa ratiba imetolewa ya michezo ya raundi ya 16 au hatua ya 16 bora ambayo imeweza kuweza kutolewa. Nitakufahamisha hapa, lakini wakati huo huo Yanga, Mwambusi pamoja na benchi zima la ufundi la klabu hiyo ni kama wamefahamu hivi na kuja na suluhisho juu ya kile ambacho kimeendelea ama kile ambacho kimetokea wao kushindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye michezo kadhaa. Sasa suluhisho ni lipi ambalo wamekuja nalo? Nitakufahamisha kupitia kwenye taarifa zetu hapa Voice Kitaa TV. Karibu sana kwa wewe ambaye ni mgeni au kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuweza kutufuatilia. Hapa ndio nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi, na ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu kujiunga kwa kusubscribe. Kwa kufanya hivyo bwana, utakuwa tayari umetengeneza mazingira ya kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo, na mimi niko tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kipi ambacho kinaendelea au kipi ambacho kimefanyika kwa sasa, na kubwa zaidi ni kuhusiana na suluhisho ambalo wamekuja nalo klabu ya soka ya Yanga kufuatia matokeo ambayo wameendelea kuweza kuyapata, lakini pia ratiba ya michezo ya Azam Sports Federation Cup, nazungumzia kombe la FA ambayo imeweza kuweza kutolewa ya hatua ya 16 bora. Yanga unafahamu wanashiriki katika mashindano hayo. Sasa sare ambayo waliweza kuweza kuipata ndiyo ambayo imeleta gumzo na kuleta mambo mengi sana, lakini kocha bahati nzuri ameshakwisha kuweza kugundua tatizo katika kikosi chake ambalo amepanga kuweza kulifanyia kazi haraka ili kuhakikisha kwamba anapata matokeo mazuri na matokeo ya ushindi. Wanasema kuwa tatizo lililosababisha timu hiyo kushindwa kupata matokeo mazuri ni umakini mdogo katika safu yake ya ushambuliaji inaongozwa na Saido Ntibazonkiza pamoja na Fiston Abdul Razak na Yacouba Songne ambao hao walikuwa wanaongoza katika safu hiyo ya ushambuliaji. Na taarifa zinasema kuwa wamepanga kulifanyia kazi tatizo hilo la ushambuliaji kwa haraka ili kuhakikisha wanazitumia vyema nafasi ambazo timu hiyo itazipata katika kombe la FA au katika mashindano hayo ya FA pia pamoja na ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Yanga wenyewe wanasema kuwa safu yao ya ushambuliaji kama ingekuwa makini basi timu hiyo isingemaliza kwa matokeo ambayo iliweza kuweza kuyapata, na badala yake wangeweza kuweza kupata ushindi kutokana na nafasi ambazo waliweza kuweza kuzipata katika mchezo huo, na kuongeza kuwa mashabiki wa timu hiyo wanatakiwa kuungana kwa pamoja na kuwapa morali wachezaji wao na si kuanza kuwasema au kuanza kuisema vibaya timu. Na nukuu hapa chanzo cha taarifa: matokeo ya sare tuliyoyapata dhidi ya KMC hayakuwa mabaya, lakini kikubwa mashabiki wanatakiwa kuungana na kuwasapoti wachezaji wetu katika kuwaongezea morali na hali ya kuweza kujituma zaidi pale ambapo wanakuwa wapo uwanjani. Na pia bado timu ina nafasi ya kuweza kupata matokeo mazuri ya ushindi, na hilo linawezekana kwetu katika michezo itakayofuata, licha kwamba tulitakiwa kuweza kupata ushindi kutokana na nafasi ambazo tuliweza kuweza kuzipata, na tumeliona tatizo hilo la ushambuliaji, hivyo tumepanga kulifanyia kazi ili kuhakikisha tunatumia kila nafasi tunayokuwa tunaipata kama ilivyokuwa tulivyocheza kwenye michezo ya nyuma, tukipata nafasi nyingi lakini tunashindwa kuweza kuzitumia nafasi hizo. Kwa hiyo tatizo limegundulika, unaweza kusema kwamba tatizo pia ni lile lile, kwa sababu hata wakati wa kocha Cedric Kaze pia tatizo hili lilionekana kuwepo katika kikosi cha Yanga la kuweza kutengeneza nafasi nyingi zaidi, lakini kuzitumia ndio ikawa inaonekana ni mtihani kidogo au kipengele kikawa kigumu. Kwa hiyo wamepata suluhu na mambo yataenda vizuri, tusubirie tuweze kuona katika mchezo utakao fuata. Sasa wakati huo huo pia michezo ya ligi kuu ikiwa inaendelea, burudani ya ligi kuu ikiwa inaendelea pia ligi ya ratiba ya michuano ya kombe la Azam pia imeshakwisha kuweza kutolewa, na hii ni hatua ya 16 raundi ya 5 ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation, na itapigwa mwishoni mwa mwezi huu wa 4, kwa maana April 28 hadi tarehe 2 ya mwezi wa 5. Sasa ratiba ilivyo ni kwamba nikufahamishe jinsi ambavyo mambo yatakuwa au kile ambacho kitafanyika kwenye michezo hiyo ambayo imepangwa kuweza kupigwa. Tarehe 28 ni Rhino Rangers dhidi ya Arusha Football Club watacheza. Halafu tarehe 29 mchezo wa Biashara United dhidi ya Ruvu Shooting. Halafu tarehe hiyo hiyo 29 ni mchezo wa Azam utapigwa na Polisi Tanzania. Mwadui wao watacheza tarehe 30 ya mwezi wa 4 dhidi yao na vijana kutokea jijini Tanga Coastal Union. Halafu mabingwa wa kihistoria Yanga wao watacheza na Tanzania Prisons tarehe 30 ya mwezi wa 4. Yanga watakuwa ugenini, maanake ni kwamba Tanzania Prisons watakuwa nyumbani wakiwakaribisha mabingwa wa kihistoria pale jijini Dodoma siku ya Mei Mosi tarehe 1 ya mwezi wa 5 jijini Dodoma. Dodoma Jiji watacheza na vijana kutokea Kinondoni, Kino Boys KMC. Halafu siku hiyo hiyo ya Mei Mosi, bingwa mtetezi wa kombe hilo Simba Sports Club atakuwa jijini hapa Dar es Salaam akicheza na Kagera Sugar kwenye mchezo huo wa tarehe 1. Halafu tarehe 2 JKT Tanzania dhidi ya Namungo Football Club. Kwa hivyo ndivyo ambavyo ilivyo, na ratiba imeweza kubadilishwa kwa sababu awali michezo hiyo ilikuwa imepangwa kuweza kucheza kati ya tarehe 2 mpaka tarehe 4 ya mwezi huu wa 4, lakini michezo hiyo ilihairishwa kutokana na ratiba ambayo ilikuwepo au unafahamu mambo ambayo yalikuwa yanaendelea. Hivyo mambo yatarejea siku ya tarehe 28, lakini Yanga watacheza tarehe 30 ya mwezi wa 4 dhidi yao na Tanzania Prisons. Kwa hiyo hivyo ndivyo ratiba ilivyo na hivyo ndivyo mambo ambavyo yatakwenda. Hapa ni Voice Kitaa TV, karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kuendelea kuweza kufanikiwa kupata taarifa hizi na nyingine nyingi mbalimbali popote pale ambapo utakwepo. Nikutakia wakati mwema, baadaye tena.
Kwani shida nini? Hakuna shida.
Wape salamu.